Katika wilaya ya Longido mkoani Arusha, baada ya kupata maelezo kutoka kwa viongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo, naibu waziri ameelekeza kwamba kulingana na vipengele vilivyo kwenye mkataba wa kampuni ya Viettel Tanzania na hali halisi ilivyo, ni bayana kwamba baadhi ya makubaliano yamekiukwa.
Lakini kwa ajili ya mawasiliano ya ndani tunatumia Halotel na tunalipa nusu ya ile tuliyokubaliana na serikali. Kwa hiyo tunalipa half ya price. Wanatupatia 2 Mbps ambayo tunalipia 515,000 kwa mwezi.
Halotel itakiwa itoe huduma bure kwa kipindi cha angalau cha miaka 3, alafu baadaye tungeweza kukaa na kupitia yale makubaliano tena upya. Lakini kwa kutumia kwamba kuwalipisha hawa sio sahihi.
Hayo malipo ya Viettel yasitishwe dakika hii. Hiyo invoice kaa nayo mpaka pale tutakapotoa maelekezo tofauti na jinsi ambavyo anaongea. Mkataba uko wazi. Na ukamilishaji wa mkataba katika vijiji hivyo 4000 ulikuwa na vijiji 1800, ulikuwa na vijiji awamu ya kwanza, awamu ya pili 1200, awamu ya tatu ilikuwa vijiji 1000 ambavyo vilikuwa vinakamilika mwaka 2017.
Hata hivyo, wawakilishi wa kampuni ya Viettel Tanzania Limited ambao walikuwa kwenye eneo la tukio wamesema mamlaka ya kutolea ufafanuzi swala hilo ni viongozi walio makao makuu ya kampuni hiyo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.